Kwingineko, wakazi wa eneo la Njoro, kaunti ya Nakuru waliamkia tukio la kushangaza asubuhi ya Jumatano, yani leo, baada ya kupata kaburi la mwanamke mmoja limefukuliwa. Vipande vya jeneza alilozikwa nalo mwenda zake Rose Njeri miezi miwili iliyopita vilipatikana hatua chache kutoka kwenye kaburi hilo. Hii ikiwa ni mara ya pili kaburi hilo kufukuliwa chini ya majuma matatu na watu wasiojulikana. Wakazi waliungana na kuchanga fedha za kununua vifaa vya ujenzi na kufanya mazishi upya, huku wakiomba asasi za usalama kufanya uchunguzi zaidi. Ken Gachuhi anaarifu.
Sio kawaida umati wa watu kama huu kukusanyika eneo la kaburi baada ya mazishi. Wakazi wa eneo hili la Bagari ya mtaa wa Njoro Nakuru wakiamkia kisa cha kushangaza wakipata kaburi la marehemu Rose Njeri aliyezikwa hapa mwezi wa Septemba mwaka huu likiwa wazi kwa njia tatanishi.
Sisi tunashangaa sana, tumeshtuka sana ni kwa ajili ya haya mambo ambayo inafanyika. Kama tunavyoweza kukumbuka ni kama miezi miwili ambayo imepita tangu tulipokuwa hapa na tukasika dada wetu. Baadaye ndipo tukakuja tukapata ripoti ya kuwa kuna watu wamekuja wamefukua kaburi.
Kaburi hilo lilikuwa limefukuliwa na mabaki ya maiti yake kuachwa yakionekana, huku vijisehemu vya jeneza alilozikwa nalo vikipatikana katika kichaka. Familia hii ikisema kuwa hii ni mara ya pili marehemu kunyimwa heshima yake, kwani lilifukuliwa tena mwezi uliopita na watu wasiojulikana.
Siku hiyo walikuja wakafukua tena wakarudisha mchanga. Baada ya siku chache tukakuta kule ya kwamba tena kifuniko ya sanduku imepatikana huko msituni. Na baada ya kufanya hiyo yote, sasa tumekuwa tukishughulikia vile serikali sasa itakuja iingilie tuweze kupata court order, ndio tuweze at least kufukua mwili, ndio tujue ni kitu gani kwa kinafanyika.
Kwa hivyo mimi naona mwenye amefanya hili tendo hayuko mbali na sisi, ni mtu anajua kila kitu chenye kinaendelea. Sasa hatujui ni nini walikuwa wamerudia, hatujui ni nini kinaendelea juu, lakini furaha yetu ni kuwa mwili yuko.
Na ikiwa njia moja ya kuhakikisha wahusika hawatafaulu tena kufukua kaburi hili, wakazi walichanga fedha na kununua saruji na vifaa vingine kufunikia kaburi hili kwa njia ya kudumu.
Tumeamua kuweka kokoto pale koroga, na baada ya kuweka koroga, mimi ningeomba wanakijiji tuwe hapa, na kama ni mishale tutakuwa nazo ama mapanga, tulinde kaburi hili mpaka hiyo kokoto ikauke.
Na tunauliza ni nini mbaya na dada wetu? Anametabika na ugonjwa, ndiye anatabika tena akiwa kaburini. Sisi tunashindwa hii ni kitu gani? Na haya ambayo watu kila kama kuna mtu anaye anafanya hili jambo lolote, ambayo wanafanya hii mambo yote, tunajua kuna Mungu anayejua kila kitu.
Wakazi wakisema kuwa kisa hiki kimekuwa funzo kwao, kwani wengi baada ya mazishi huwa hawakagui hali ya kaburi. Familia hii imeomba maafisa wa polisi kuhakikisha uchunguzi umefanywa. Ken Gachuhi, KTN News.
Kwingineko, mwanaharakati wa mazingira Phyllis Omido ambaye amekuwa akipigania